Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu. Kama kawaida nipo hapa kwa ajili ya kukupatia taarifa, kukuburudisha, kukuelimisha. Lakini bwana, kuna taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii, ni taarifa za kusikitisha sana na zinashangaza. Wiki iliyopita nimeweza kuposti katika chaneli yetu ya Zeutamu. Hiyo taarifa imeweza kutokea huko mkoani Tanga, Lushoto, ambapo mwaka mmoja uliopita kuna mtu alifariki, akazikwa, akahifadhiwa kwenye sehemu yake ya milele. Hivyo tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka huu, watu ambao hawajajulikana ni akina nani, wameweza kufufua kaburi lake na kuondoka na kiungo kimoja. Inajulikana mtu huyo alikuwa ni albino, alikuwa na ulemavu wa ngozi. Sasa watu wakawa wanashangaza. Unajua taarifa hizi za kushangaza, ina maana huyo anachukua mguu anaupeleka wapi? Na watu wanasema kwamba, na taarifa ambazo zimejitokeza kituo cha polisi wameweza kusema kwamba hao watakuwa ni waganga wanahitaji pesa. Hivyo leo bwana, jeshi la polisi mkoa wa Tanga limefanikiwa kupata mguu wa mtu mwenye ulemavu wa ngozi uliokatwa hivi karibuni na watu waliokwenda kufufua kaburi lake wilayani Lushoto kwa madai kuwa ukiwa na kiungo cha mtu mwenye ulemavu wa ngozi utajiri unakufuata. Hasa bwana, ndo kama hivyo, jeshi la polisi leo limefanikiwa. Kwa hiyo watu hawajajulikana ni akina nani, lakini endelea kuifuatilia chaneli yetu ya Zeutamu ili ujue hao watu ni akina nani. Na asante kwa kuendelea kuitazama chaneli yetu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Pia usisahau kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.